Watu wa hapa wananyanyasika.
Ndiyo.
Watu wa hapa ilikuwepo ni majuzi wanatolewa hapa, sisi tunatolewa hapa, tunafanya biashara, tunapelekwa kule kwa Mama Salimini kule chini ambako hakuna, ni kiwanja cha mtu, kuingia tu toilet ni shilingi 500. Sisi hapa tunatolewa, hatuna, yani wamekuja na tunauliza kwamba ni kwa nini mnatutoa, wanasema tukaongea na wame zetu na wanaume zetu. Mkuu wa wilaya ndo ametokea kusema hivyo, mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wametuambia hivyo.
Niulize, kwani mkifanizia hapa pembeni pembeni kuna matatizo gani?
Ndio wametufukuza hapo, ndio aliokuwa anatufukuza hapa tutoke.
Haya, Mlandizi oye! Haya, shida nyingine ya pili. Haya, nani mwingine jamani? Haya, wewe njoo.
Wana Mlandizi safi. Kwanza tunashukuru sana na naitwa Hashimu Amada, ni mkazi wa eneo hili la Mlandizi Kibaha vijijini. Tunashukuru kwanza kuja kwako na hatukuhisi kama Magufuli ambaye tunakupenda, ila leo tunaona kama tumemwona Mungu. Kwa hilo tunakushukuru sana. Na ujio wako leo Mheshimiwa Magufuli, natumaini kabisa leo wananchi tutalala salama na kwa amani kwa sababu wewe umefika. Kero tulizonazo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Magufuli ziko zifuatazo. Katika ngazi ya uongozi kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mpaka mkuu wa mkoa, hakuna uongozi hapa Pwani. Na anasema hivyo Mheshimiwa Magufuli nina sababu. Tunasema hivyo kwa sababu tuna sababu. Hatujawahi kuweka mkutano kama hivi mpaka tumeweka, maana tumeguswa sana. Kuna mtu anaitwa Mama Salmini katika eneo hili. Sasa hivi tunamwita rais wa Pwani na muonevu sana katika eneo hili. Stendi yetu hii ni stendi ya halmashauri ambayo halmashauri wametuwekea kwa ajili ya abiria sisi tupande na tushuke. Lakini leo hii tumehamishwa katika sehemu ambayo sio salama kwa Mama Salmini. Kuna midandalo ya umeme mikubwa ile. Sisi ndio tunaruhusiwa tuende kule kwa kulazimishwa. Tumekaa na mkuu wa wilaya zaidi ya mara mbili mara tatu, hakuna taarifa zozote alizozitoa za haki zaidi ya utemi. Juzi tumekaa naye hapa, tunataka tumpe hoja zetu na kero zetu, hakuna alichokijibu. Ukienda kwa madiwani wetu hakuna anachotusemea. Ukienda kwa mbunge anajibu majibu, nusu yupo na sisi, nusu yupo na serikali ambayo inatukandamiza kwa sasa. Mheshimiwa Magufuli, tunaomba utusaidie. Sisi tuna kero kubwa sana hapa. Wamehamishia kule, kule ndio kuna soko letu kubwa la hapa. Daladala zote zinapaki sokoni. Kule mapato hayapo na hapa mapato hayapo. Nimemuuliza swali mkurugenzi, pesa magari yanaenda kule kwa Mama Salmini, ile ni halmashauri au Mama Salmini? Na mapato yetu ya halmashauri yanakwenda wapi? Hakuna maswali zaidi ya utemi. Kwa hiyo maaskari wanatumika vibaya, maaskari wanatumika vibaya. Mkuu wa wilaya anasema mimi yeye ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa eneo hili, na akiongea hakuna yote anaongea. Akamsimamisha mkuu wa usafiri, mkuu wa usalama barabarani, akamsimamisha na mwenyekiti wa, akamsimamisha na mtu wa nani wa Smarta. Kitu anachongea kieleweki. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli, kwa kero ya leo tunaomba ututatulie, kwa sababu zoezi hili hadi Mheshimiwa Jafo alikuja alilitolea majibu mawili. Jibu la kwanza alilolitoa hapa mpo TANROADS, hii sio sehemu salama kweli, tunalitambua, lakini kule mnapoenda sio salama zaidi, kwa sababu kuna nyaya za umeme zile kubwa zinazopita kule. Kwa hiyo kiusalama hata gari haliruhusiwi kwenda, ila wananchi, chaguo lenu, mkiamua kwenda kule nendeni, mkiamua kubaki pale bakini. Sisi tumeona ndio sehemu salama zaidi ya kubaki, na ndio maana tumebaki. Sasa mkuu wa wilaya anakuja kutulazimisha na kuvunja kauli ya Mheshimiwa Jafo. Sasa hatujajua tatizo ni nini. Tukienda katika ngazi nyingine hatusikilizwi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, yani mimi niseme kwa pamoja wananchi wote, hakuna mtu anayekupinga kwa sababu unaweza na unafaa, na kwa kupitia hili leo utatatua. Hivyo basi Mheshimiwa, mimi nina mengi ya kuongea na tunapewa vitisho sana kwa mkuu wetu na usalama.
Haya, nimeshakusikia, nimeshakusikia.
Kwa hiyo nihakikishie usalama wangu kwanza Mheshimiwa.
Wala usiwe na, mna vitambulisho vya wafanyabiashara? Wewe unacho? Hebu nionyeshe chako bana. Wewe una leseni.
Mlandizi oye! Jamani, ndugu zangu, kwanza ninawashukuru kama nilivyozungumza mwanzoni, siwezi nikapita bila kusimama na kuwasikiliza shida za wananchi, kwa sababu ninyi hamkunipita wakati mnapiga kura. Nilipokuwa nikiomba kura, nilisema mimi nitakuwa rais wa Watanzania wote, bila kubagua vyama, bila kubagua makabila. Ninachotaka ni maendeleo. Na kuanzia mwaka jana tukawa tumetoa vitambulisho kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo ambao katika miaka mingi wamekuwa wakionewa, akifanizia hapo biashara anafukuzwa, akifanya hivi anafukuzwa, kana kwamba yeye ni mtu wa klasi sijui ya 3 au ya 10 au ya ngapi, wakati sisi wote tuko sawa. Sasa ndugu zangu, nataka tuelewane. Stendi iko wapi? Stendi iko kule nyuma. Twende taratibu tu. Stendi iko wapi? Naomba muwe wa kweli, nataka tuzungumze ukweli, nilimalize hili tatizo leo. Stendi iko wapi? Iko nyuma. Barabara ya kwenda kwenye stendi iko wapi? Kwa hiyo magari lazima huwa yanapita huko nyuma na yanaenda. Haya, nimewasikia. Sasa nisikilizeni. Si mnataka nimalize kabisa hili au niliachie hao watenda? Sasa naomba tufanye hivi. Ukubwa wa barabara hii na ujua ni mita 30 kila upande. Barabara hii ina laini mbili na hatujaanza kujenga laini ya 3 na ya 4 kama tulivyofanya Kibaha, kama tulivyofanya kule Mbezi. Kwa maana nyingine, eneo hili halina mwenyewe na ni eneo la barabara, si ndio? Lakini mimi ni rais wa Watanzania wote pamoja na mabarabara yote. Tukubaliane kitu kimoja ndugu zangu, kama nitaruhusu kwamba muendelee kufanizia biashara hapa na ninyi mniahidi kwamba hamtasogea barabarani kwa ajili ya kukwepa ajali za Watanzania. Hamtasogea barabarani, hamtasogea barabarani, na wala hamtaenda kuwaziba wale waliolipa leseni wenye maduka yao. Mnasema ukweli kabisa? Hebu wanyoshe mkono wanaoniahidi hivi. Nina wajibu wa kuheshimu mikono hii kwa sababu mmenyosha, hata Mungu anawaona. Kuanzia leo mfanizie biashara hapa. Mlandizi oye! Mlandizi oye! Mlandizi oye! Kwa hiyo kuanzia leo, si ninyi ndio mlinipa madaraka? Ninyi ndio mlinipa madaraka. Mwe mnajipanga hapa laini, msiingie barabarani, lakini msiwazibie pia biashara hao wanaofanya hadi patakapoboreshwa vizuri kwenye stendi na eneo la soko. Kwa hiyo kwa sasa hivi muendelee kufanizia biashara wapi? Hapa. Mimi nilikuwa napitaga hapa siku nyingine nanunua mananasi hapa. Alafu palikuwa na hoteli sijui wapi. Ni pale mbele. Mmenielewa ndugu zangu? Hili swala la stendi sitaki nilizungumze sana, kwa sababu nikizungumza na stendi lazima ibaki hapa, maana yake watakuwa wanasimama barabarani, na mimi sitaki kuvunja nini? Sheria. Nimewaruhusu ninyi fanyeni biashara hapa. Kama patakuwa na magari yatakuwa yanasimama hapa, mnafanya biashara, mimi sina tatizo. Ili mradi, sikilizeni basi, ili mradi yasipaki barabarani. Kwa mfano likipaki kama yalivyopaki pale Shabibi, kwani kuna dhambi gani hapo? Mlandizi oye! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Wito wangu wa mwisho, mjichunge na korona. Mjitunze na korona.
Mmenielewa ndugu zangu? Haya, RPC yuko wapi? RPC au OCS wa hapa? Au RTO? Wewe ni OCS eh? OCD. Usiwatoe hawa vijana. Umenielewa OCD? Unaitwa Samata, si ndio? Hawa vijana hawa wanahangaika na maisha yao. Hawana mishahara. Mishahara yao iko barabarani. Hawa vijana hawa ndio walionipigia kura mimi. Kwa hiyo msiwafukuze hapa, ila muwaelimishe. Unasikia OCD Samata? Wasisogee barabarani wakapata ajali, lakini biashara waache wapite wafanye biashara. Na ukimpeleka mahali ambako hakuna biashara, hatapata biashara. Na hawa wanataka biashara, na ndio maana nilisema watu wafanye biashara mahali popote. Pakiboreshwa kule wataenda pakiwa na biashara. Kwa hiyo naomba usiwafukuze hapa, ila wasikae barabarani. Atakayefanizia kazi barabarani biashara, napo msinilaumu. Lakini kufanya hapa mjipange mpaka hata kwenye daraja la Ruvu, ninyi fanyeni tu. Sawa OCD? Haya, asante sana baba. Jamani, asanteni ndugu zangu. Tumeelewana ndugu zangu. Corona nimeshaizungumzia kwamba tujichunge na corona. Ni ugonjwa mbaya. Tuepuke mikusanyiko, lakini pia tuchape kazi. Lakini tusimsahau Mungu, tuendelee kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Jamani, Mungu awasaidie sana, asanteni sana. Kwa hiyo kama una biashara yako fanyeni. Hakuna mtu atakayekuja kuwafukuza. Haya, na vitambulisho vyenu muwe navyo ili wasiwasumbue. Lakini msiwabugudhi pia wenye biashara zao kule ambao wanakatia leseni. Nao muwape haki ya kupata biashara. Nao wanalipa kodi nyingi. Asanteni sana. Mengine mtayatatua wenyewe. Mna DC, mna mbunge, mna wakurugenzi, kaeni mfanye kazi. Mlandizi oye! Wangapi wananipenda? Wote mnanipenda? Basi tufanye kazi kwa pamoja, tumtangulize Mungu, tuijenge Tanzania yetu. Asanteni sana watani zangu, Mungu awabariki sana.
Na Mheshimiwa.